Majina yangu naitwa Jimmy Potem, almaarufu wananiita Jimmy Online, au pia wanapenda kuniita mtoto mdogo pesa mingi. Mi bana Karagwe nimeingia mwaka 2013. Ilikuwa ni first appointment, nilikuwa natokea chuo kikuu cha St. Augustine. Nilipata ajira kwa kama mwalimu. Na shule yangu ya kwanza kuajiriwa ilikuwa ni Ndama Sekondari, na nilifanya kazi pale, na nilifanya kazi kwa takribani, tunapozungumzia shule ya Ndama Sekondari ipo katika mkoa wa Kagera, wilaya Karagwe. Na nilifanya kazi pale takribani miaka 8 katika utumishi wa umma, nikiwa napokea mshahara 1,280,000. Lakini kutokana nilikuwa najihusisha na shughuli mbalimbali, ikabidi ni shift. Sawa, lakini kabla kushift, wakati nilivyoajiriwa pia nilikuwa najihusisha pia na dereva taxi. Walikuwa wananiita dereva mwenye degree. Kwa hiyo nilikuwa baada ya masomo ile, baada ya kutoka kazini saa 9 ile saa 10 naingia Kayanga Tumurushaka tunakusanya. Lakini baadaye nikaanzisha tena kitu kingine ambayo ilikuwa ni duka la spare za pikipiki ambayo ilikuwa inaitwa Jimmy Online Motorcycle Spare and Lubricant Center. Umeona? Tukasogea baadaye nikaanzisha mambo ya kilimo cha muda mfupi, lakini then after nikaingia kwenye mchakato mzima wa kuanzisha kampuni yangu ambayo inaitwa Jimmy Online Microcredit Company Limited, kopa lipa na wengine wakope. Umeelewa? Hivyo basi hiyo kazi nikaifanya baada ya muda, na ikabidi niajiri vijana mbalimbali wa kuweza kunisaidia. Nikaajiri vijana wa kuweza kunisaidia, lakini still bado nikawa naendelea kufanya nini? Kufanya kazi yangu ya walimu, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda muda mrefu. Lakini baada hapo kazi ilikuja ikanitinga sana, ikanifanya nikawa busy, nikawa nimeanzisha tena na kilimo cha parachichi, kilimo cha muda mrefu. Kwa hiyo ikanibidi no way out, kutokana kuna vijana bado wanahitaji ajira na mimi tayari nishatoa ajira huku nyingi. Kwa hiyo ikabidi ni step down kule kwenye kazi ya walimu, then niingie kwenye kazi nyingine. Hapo ndo nikatoka sasa kutoka kwenye kazi ya walimu nikaingia kwenye mwalimu mkulima. Kwa hiyo nikajikita moja kwa moja kwenye zao la parachichi. Kwa hiyo ndo rasmi nikaingia kwenye kilimo cha parachichi ambao ni kilimo cha muda mrefu, na pia nikawa nalima pia na kilimo cha muda mfupi. Umeona? Kwa hiyo kwa kupitia hicho kilimo nikagundua pia kuna scarcity, umeona, kuna uhaba wa pembejeo za kilimo. Nikasema hapana, hapa kuna haja ya kuweza kufungua duka la pembejeo kwa ajili ya msaada kwa sisi wakulima, kwa sababu ilikuwa inafikia hatua unataka kuagiza dawa, let's say kwa mfano unataka kuagiza dawa fulani, lakini hiyo dawa mpaka uitoe Morogoro au uitoe Arusha. Tukasema basi itakuwa ni fursa nyingine, umeona. Kwa hiyo tukafungua hiyo huduma ya Jimmy Agrovet Company Limited, ambapo duka letu liko stendi, lango kuu la kuingilia stendi. Haitoshi, kama tunavyojua mtafutaji huwa achoki na kisichokuwa kinakukomaza kiaskari. Kwa tukasogea mbali zaidi na kujikita kwenye kiwanda cha kutengeneza matofali. Kwa tukasema vijana wanahitaji ajira, sawa? Vijana wanamaliza chuo kikuu ni wengi, kwa ni swala la ajira pia. Kwa tukaingia hapo kwenye swala la utengenezaji wa matofali. Sawa jamani. Pia huyu Jimmy Online tunayemzungumzia pia ni mfugaji wa mbuzi za kisasa na kienyeji. Kwa jamaa muda wake mwingi Jimmy Online anautumia katika kazi zake, anautumia katika shughuli zake, anautumia katika kuhakikisha kwamba muda anaoupata anautumia vizuri kuweza kusonga mbele. Basi kwa kupitia taasisi mbalimbali na kwa kupitia vitu mbalimbali Jimmy Online anavyovifanya, amefanikiwa kuajiri, sawa, aidha kuna ambao wana ajira za kudumu na kuna ambao wana ajira za muda mfupi, vijana wenzake, vijana mbalimbali. Sawa. Pia katika harakati za utafutaji kwenye ligi miaka iliyopita nilishawahi kuweka ligi hapo uwanjani, sawa. Na katika ile ligi tuliweza kufunga huo uwanja nikiwa na rafiki yangu kipenzi, rest in peace Charles Gaspar Mwita, tulikopo naye tulikuwa tunafunga matenti hapo uwanjani ambapo sasa hivi ni standing, Then watu wanatoa kiingilio. Kwa kupitia kile kiingilio walikuwa wanalipwa halmashauri asilimia kadhaa, ilikuwa inalipwa timu asilimia kadhaa, na pia walikuwa wanalipwa marefa kadhaa. Pia Jimmy ni muasisi na michezo. Na hata juzi katika hii ligi ya Bashungwa Cup Jimmy Online ameweza kuonekana akiwa anaisaidia na kuipiga tafu Kayanga FC. Mimi ni mshiriki wa Karagwe Heroes Award katika kipengele cha maendeleo katika jamii ya sasa. Maendeleo ni maisha, maendeleo ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ukitaka kupima maendeleo yako, unapima maendeleo yako mwaka 2022 ulikuwaje, mwaka 2023 ulikuwaje, na mwaka 2024 ilikuwaje. Kwa Kiingereza wanasema achievement from one stage to another. Naomba kura yako. Jinsi ya kunipigia kura, nitakutumia linki, then utakwenda moja kwa moja kwenye jina langu, utakliki, then nitakupa maelekezo. Baada hapo nafikiri tutakuwa tumefanya kitu kuweza kumwakilisha na Jimmy kuweza kuwakilisha katika Karagwe Heroes Award katika kipengele cha maendeleo ya jamii. Amina.